Kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako miradi ya Arror na Kimwarer ilifaa kujengwa, wakazi wanaitaka serikali kufanya hima ili kuikamilisha, wakitarajia faida kubwa kwao. Raquel Muigai anaangazia taswira ya maeneo hayo ambako ukuaji wa uchumi ungeshuhudiwa pamoja na kuongeza nafasi za ajira.
Ni ardhi kavu katika eneo la Kimwarer ambayo miezi kadhaa iliyopita ilikuwa na shughuli si haba kutokana na wahandisi waliofika hapa kutathmini ni vipi ujenzi wa bwawa la Kimwarer ungeendelea. Kukamilika kwa ujenzi wa mradi huo pamoja na lile la Arror ulisemekana kuwa utasababishwa kuhamishwa kwa zaidi ya familia 800. Wizara ya Fedha ikiwa imetenga shilingi bilioni 6.3 kutumika kama fidia kwa familia hizo waliokuwa wameonywa kutolima mashamba yao kwani wangefukuzwa, wakijawa na ghadhabu ya ahadi ambayo imesalia kuwa ndoto.
Tumechukua muda mwingi sana kufanyiwa public participation. Sasa tumepoteza wakati wetu mwingi sana. Sasa hatungependa hii damu ipotee tu ya hiyo wakati yenye tumepoteza. Na kulingana na hao watu wenye wameshikwa, si tunataka pesa irudishwe na hii damu iendelee.
Miradi hiyo ilikuwa imiliki ekari 8,000 ikitarajiwa kujengwa kwenye mito ya Arror na Kimwarer iliyoko Marakwet Mashariki na Keiyo Kusini mtawalia. Manufaa yake yakipigiwa debe na wengi, wakulima wakiahidiwa kunufaika, kwani zaidi ya ekari 20,000 ya mashamba katika maeneo ya karibu yangepata maji ya kunyunyizia mimea yao. La zaidi ni kuwa mabwawa hayo yangechangia takriban megawati 80 za nguvu za umeme nchini na kutengeza nafasi za kazi kwa watu wasiopungua 3,000.
Sisi kwa wenyeji wa pande hatujakataa damu. Lakini uzuri mashamba yetu hawajachukua. Tuko na mashamba letu.
Kwa sasa yote hayo yamesalia kuwa wazo pekee kwenye karatasi, waliotarajia kunufaika wakishikilia imani ya kuwa kesi inayowakabili wahusika wa miradi hiyo itakamilika kwa hima. Raquel Muigai, Runinga Citizen.